Soka la vijana ni moja kati ya soka ambalo linavutia sana kwa sababu pale ndo sehemu ambapo tuna sports, tunawaangalia vijana ambao wana uwezo wa kuja kuwa wachezaji wakubwa baadaye. Sasa miongoni mwa watu ambao wanafaidi kuangalia soka la vijana, huwezi kuacha kumtaja gwiji wa soka duniani Lionel Messi, ambaye kwa kuvutiwa na soka la vijana imemfanya au imemlazimu mpaka kuanzisha yale mashindano ya Messi Cup ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kutimua vumbi pale nchini Marekani. Michuano hiyo bwana, leo tumeshuhudia kuna mechi ambazo zimepigwa, na katika mechi hizo bwana, Lionel Messi alikuwa uwanjani, na sio ye peke yake, alikuwa na rafiki yake Luis Suarez. Wakati wote tunasemaga uwe na rafiki yule ambaye mnashibana, mnasapotiana katika vitu vizuri, si ndio? Kwa mfano sasa hivi Luis Suarez anaonekana katika uwanja pamoja na Lionel Messi ambaye ni rafiki yake. Ikumbuke hawa wawili wanacheza katika timu moja ya Inter Miami, lakini wameenda mbali zaidi na kusapotiana hata katika jambo ambalo linaendelea hivi sasa la soka la vijana, michuano ya Messi Cup ambayo Messi ndo kayaanzisha. Leo katika mchezo ambao tulishuhudia Chelsea wakicheza na Newell's Old Boys, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 3-3. Pale uwanjani Lionel Messi alikuwepo, lakini pia Luis Suarez alikuwepo wakati timu hizo mbili zikicheza, timu hizi za vijana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinamaanisha kwamba sapoti ni kitu cha muhimu sana pale ambapo mnakuwa marafiki, si ndio? Kwa mfano sasa hivi tunaona kile ambacho kinaonekana kwa Lionel Messi pamoja na Luis Suarez. Yaani kuna namna wanaenjoy pamoja yani, So kucheza tu pamoja hadi kwenye mambo ya nje ya uwanja. Kwa mfano kufuatilia soka la vijana, kwa mfano kufuatilia hizi timu zikiwa zinacheza za Chelsea, sijui Newell's Old Boys, wakina Inter Miami, wakina Inter Milan, Barcelona, ni kitu cha kuvutia sana. Na tumeshuhudia bwana katika games ambazo zimepigwa, Chelsea wakitoka sare ya bao 3-3 na Newell's Old Boys, lakini pia tumeshuhudia mchezo mwingine tukashuhudia kwamba klabu ya soka ya Barcelona ya vijana wakishinda goli 3-0 dhidi ya Inter Milan ya vijana. Tumeshuhudia pia klabu ya soka ya Atletico de Madrid wakishinda goli 1-0 dhidi ya Inter Miami, lakini pia mchezo mwingine tumeshuhudia klabu ya soka ya Manchester City wakiwafundisha adabu klabu ya soka ya River Plate. Kwa hiyo kuna namna ambavyo una enjoy kuangalia mashindano ya vijana ya Messi Cup ambayo yanaendelea kutimua vumbi pale nchini Marekani, na ikumbukwe pia mashindano haya yanahusisha vilabu kutoka maeneo mbalimbali duniani, yani mabara mbalimbali. Bara la Ulaya tumeshuhudia timu nyingi pale, Chelsea, Inter Milan, Manchester City, Atletico de Madrid, Barcelona, kule bara la America, River Plate, Newell's Old Boys, pale Marekani, Inter Miami. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinavutia kiukweli, lakini siku zote kumbuka kuwa na marafiki ambao mnashibana.